Kwa idara ya dharura na majanga imeboresha huduma na kuongeza ufanisi wa upatikanaji wa huduma bora na kwa haraka. Idara hii imenufaika pia na fedha za mgao wa juzi kwa jumla ya 4.2 bilioni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, huduma za dharura na huduma za wagonjwa mahututi. Hapa niagize matumizi sahihi ya fedha hizi. Tuzitumie kwa ubora na tuagize vifaa kwa ubora na tusijifiche kwenye kivuli cha mfumo wa single source, kwa sababu nilisema fedha hizi muda tuliopewa ni miezi 9 ziwe zimeshatumika, na nikasema kwamba katika kufanya manunuzi tufumbie macho sheria zetu za manunuzi, manunuzi yote yafanyike kwa single source kwa fedha hizi. Kwa hiyo tusijifiche kwenye kivuli hicho tukaenda kuburuza tu mashine huko ambayo hayana viwango, lakini pia hayana garantii na hayana huduma baada ya manunuzi. Tujitahidi kununua vifaa vyenye ubora tunaotaka, kampuni zinazotambulika, tupate garantii baada ya manunuzi muda kadhaa, kampuni zitaendelea kutoa huduma kwa hivyo vifaa. Lakini pia kinapoharibika tujue kifaa kinapatikana wapi. Kuna mamashine mengi huko kwenye soko, kwa sababu ya uharaka na ile kuharakishwa, kanunueni fedha miezi inakatika, tunaweza tukenda tukakumba tu tukajikuta tumenunua vifaa ambavyo hata viwanda vya spare parts zake hakuna. Kwa naomba sana ndugu zangu wa Bugando na kwengine kote ambako fedha hii imekwenda, kuwa waangalifu katika manunuzi. Pamoja na kwamba nimetoa ruhusa manunuzi yafanyike kwenye single source.